Tangia dunia kuumbwa haijawahi kutokea greatest wealth shift, yani utajiri unaondoka kwenye vitu vingine vingi unahamia katika kitu kimoja. Haijawahi kutokea wealth shift kubwa kama ambayo inatokea namna hii. Sasa wanasema hii wealth shift ikikupita, hii fursa ikikupita, itakuchukua miaka 100 tena, karne nzima kuja kupata fursa kama hii ambayo unaiona leo. Study na research na data na facts zinaonyesha kuna zaidi ya mamilionea 30,000, zaidi ya mamilionea 30,000 ambao wamekuwa mamilionea kupitia hii Bitcoin, mamilionea zaidi ya 30,000 na mabilionea kadhaa kupitia blockchain. Sasa wanakuwaje mamilionea? Ni kwa sababu wealth ina shift, inaenda kwenye vile vitu walivyonavyo, zile cryptocurrency. Sasa tumeongea mambo mengi sana kuhusiana na blockchain na nitaendelea. Nimetenga siku 100, siku 100, nimetoa siku 100, nitafundisha siku 100 kupitia hii link, kupitia watu hao hawa, na tutaweza kutengeneza vitu vingi. Kwa hiyo narudia tena, hakuna haja wewe kupata elimu afu usipoitumia. Sasa leo naenda kwenye practical kabisa kwenda kukufundisha kitu ambacho unaweza ukakitumia ukatengeneza fedha, fedha safi, fedha nzuri bila shida. Lakini kuna watu huwa kwa sababu ya kutokuwa professionals, kutokana na kutokutambua umuhimu wa hicho kitu, maana yake wanakifanya kidharaulike, wanakifanya ni sawasawa. Kuna msemo mmoja huwa watu wakitokea kituko Tanzania, watu wanasema hawa hapa ndio wanasababisha bangi ipigwe marufuku. Yaani kuna watu ambao huwa wanaithamini bangi, lakini kuna watu ambao wanaitumia bangi afu wanafanya vituko, wanasababisha hiyo bangi pendwa ipigwe marufuku. Huwa kuna message huwa inaendelea. Mimi nilikuwa nasoma Netherlands, nikawa naona wakati niko nasoma, wakati wa break sasa, unakuta hata profesa anaenda anashtua, yani anashtua damu kidogo, anashtua kwa sababu kule inaruhusiwa, zinauzwa tu kwenye maduka kabisa, unaenda unanunua flavor yoyote, kama ni ya coffee, kama ni ya vanilla, kama ni ya mint, wanakuwekea na flavor yoyote, wanapiga, lakini wakiwa wanakuuzia gramu kadhaa, huwezi ukaruhusiwa kununua gramu nyingi. Lakini sasa utaona kabisa kwamba matumizi yao na matumizi ya watu wa kwetu ni tofauti. Yani kitu ni hicho hicho, lakini jinsi hawa wanavyokitumia ni tofauti na sisi tunavyokitumia. Sasa ndo maana nimeamua kujikita kwenye elimu, nimeamua kujikita kwenye research, ili mtu yoyote ambaye anaidharau blockchain technology au ambaye amepoteshwa kuhusiana na blockchain technology na cryptocurrency au ambaye amepotoshwa kuhusiana na smart contracts tradings na vitu vingine vyovyote, basi aweze kupata somo la uhakika. Sasa niliwafundisha blockchain, nikawaambia katika blockchain kuna vitu vingi. Blockchain haina mmiliki. Blockchain ni internet version 2. Internet version 2 ina miundombinu ambayo ukituma kitu umetuma kitu original, hautumi copy. Ila internet version 1 ukituma kitu unatuma copy. Nikikutumia wewe kitu kwa WhatsApp, nikatuma pa WhatsApp notes hizi, maana yake ninakutumia copy na mimi nabakiwa na copy kwenye WhatsApp yangu. Wewe mnaweza mkatumiana zile copy. Kwa hatuwezi tukaweka vitu vyenye thamani katika WhatsApp au katika applications za internet version 1 au za mapinduzi ya tatu ya viwanda. Hatuwezi tukaweka vitu vyenye thamani, isipokuwa tutaweza kufanya hivyo kukiwa kuna third party, kuwe kuna benki, kuwe kuna wanasheria, yani kuwe kuna watu wakati ambao wanatusaidia hii miamala kwenda, au mawakala.
Kuwepo kuna mamlaka. Lakini mapinduzi ya nne ya viwanda ambayo ndio blockchain, ukituma kitu umetuma original. Nikikutumia mimi Bitcoin na kutumia original, kwangu mimi haibaki, inaondoka, inakuja kwako wewe, ndio utakuwepo nayo, na kila mtu yoyote katika network anajua mmiliki sasa hivi ni Bwana Ali Lutengwe, ndio mwenye hii, na ile taarifa inaenda inatunzwa kwenye block. Hakuna mtu wa kuifuta, hakuna mtu wa kuiondoa, hakuna mtu wa kuichakachua. Na mimi huku ninakuwa tena sina tena kile kitu, lakini hii miamala ni peer to peer na hakuna mtu wa kati anayeweza akatokea. Sasa Bitcoin ndio ilikuwa blockchain ya kwanza ambayo kazi yake ilikuwa ni moja, kutuma pesa basi. Sasa kukawa kuna kijana mmoja ambaye baba yake alimueleza kuhusiana na Bitcoin. Dogo alikuwa hajawahi kusikia, dogo akapenda, akaenda akachimba, akaenda akaanza kufanya kazi na madeveloper wa Bitcoin waliokuwa wamekabidhiwa kuendelea. Kwa hiyo akaanza kuandika newsletters, anaandika habari zile za blockchain. Lakini akawa anashauriana, bwana, hivi kwa nini hii blockchain kama tunatuma pesa, kwa nini tusiongezee vitu vingine ndani yake? Wakamwambia ili kuweza kubadilisha blockchain, yani ili kuweza kubadilisha chochote katika blockchain ni lazima kuwepo kuna consensus protocol. Ni lazima hizi ngoma zote hizi hapa, kwa sababu blockchain hazipo kwenye kompyuta zao. Blockchain hai sawa, inaweza kuwa iko kwenye kompyuta yao moja, lakini blockchain haikai hapo tu. Blockchain ya Bitcoin inakaa katika mamilioni ya kompyuta. Akaambia inakaa katika mamilioni ya kompyuta, ili chochote kiweze kikafanyika ni lazima kuwepo kuna hiki kitu hapa, kuwepo kuna consensus protocol na mfumo wa Bitcoin wenyewe wanatumia mfumo wa proof of work. Umeona? Sasa katika huu mfumo hapa, maana yake hizi kompyuta zaidi ya nusu zikubaliane kufanya marekebisho haya, lakini kwa bahati mbaya hizi computer nodes ambazo zipo, ambazo ndizo zinazo maintain network ya Bitcoin blockchain, hatukuziweka sisi. Wameweka, yani watu mbalimbali tu wameenda, kama ambavyo wewe ulienda ukachukua WhatsApp ukajifungulia WhatsApp. Yani hakuna, sio aliyetengeneza WhatsApp ndiye alikuwekea kwenye simu yako. Kila mtu alijiwekea kwenye simu yake na ajui jina lako, na pengine labda kwa sababu ni centralized, labda anaweza akajua location, lakini hawezi kujua ni nani. Sasa katika blockchain hawa watu hawajulikani, na ziko kompyuta. Ukiangalia hii picha hapa utaona dunia nzima, yani kuna makompyuta nodes yametapakaa sehemu mbalimbali. Sasa maana yake kupitisha chochote lazima zaidi ya nusu waweze kupitisha hicho kitu. Wakamwambia haiwezekani. Dogo akaondoka akaenda akatengeneza Ethereum. Huo dogo anaitwa Vitalik Buterin, ndo akatengeneza Ethereum. Ethereum sasa ikaja na kitu cha ziada. Kodi ya Ethereum, kodi ambayo imetengeneza Ethereum iko open source, na ndani yake ile kodi inaruhusu modification, inaruhusu creativity ambayo haitoki kwa Vitalik na wale wenzake waliotengeneza Ethereum, inatoka nje. Mtu yoyote mwenye uwezo wa kompyuta, kama ni programmer, kama ni developer, anaweza akatengeneza application yoyote, na akishatengeneza application yoyote ana uwezo wa kuiupload ndani ya blockchain ya Ethereum, na ile application inaweza ikafanya kazi mle ndani kwa kutumia miundombinu ya blockchain ya Ethereum, na haihitaji third party, na yule aliyeitengeneza anakuwa sio mmiliki wala hahusiki chochote, isipokuwa ikishaenda imeenda, yeye tu anaweza akaitumia. Sasa ile application ambayo imetengenezwa na watu wengine na ikaingizwa ndani ya blockchain ili itumie miundombinu ya blockchain kuendesha zile application, zinaitwa smart contracts au decentralized Applications. Maneno mawili tofauti kidogo yanafanana, lakini utofauti yake ni mdogo sana, ila kwa sasa tuyatumie pamoja. Kwa hiyo sasa ile Ethereum ikaja na kitu cha ziada ambacho Bitcoin hakina. Bitcoin kazi yake ni kutuma fedha tu basi, lakini Ethereum kuna maproject mengi sana yana run, yanafanya kazi ndani ya blockchain ya Ethereum. Haya ma application mengi mengi mengi, na ndio maana Ethereum ina madeveloper wengi. Ethereum ina usability kubwa sana zaidi ya Bitcoin. Bitcoin yenyewe ina community kubwa, yani ina wale watu waamini, yani kama wale wafia dini, mwakumbuka wale wafia dini wale wanaoiamini, wanaoikubali, lakini kazi yake ni kutuma fedha basi. Lakini ile thamani, ile cryptocurrency yake, hapo naongelea blockchain ya Bitcoin. Blockchain ya Bitcoin kazi yake ni kutuma fedha, lakini ile fedha yake inatunza thamani. Kuna vitu vikubwa sana tutakavyoongea siku tukiwa tunaongea crypto economy. Nadhani madarasa, nadhani kesho, kesho kutwa hivi nitafundisha crypto economy, na pale ndipo ambapo sasa watu yani ile uelewa mkubwa utakuwepo. Sasa ili somo mimi nitalipeleka taratibu, sitaki kurush. Yani sitaki kurush, yani nataka mlipate. Nitafundisha leo, muda wangu ukiisha, kesho tena nitaendelea. Nimesema nina siku 100. Yani nataka muende mkapate, ili mtu asije akasema wewe hapana. Twende kwenye facts, nataka ile facts muweze mkazipata. Kwa hiyo sasa ni kwamba zile application zikishawekwa na zenyewe zinakuwa decentralized kama zile computer, kama zile network, blockchain network zilivyo. Sasa zile application na zenyewe zinakuwa hazina wamiliki kama ambavyo hizi blockchain zilivyo hazina wamiliki, zina watengenezaji. Ni sawasawa umeme. Umeme ulivumbuliwa na Edison, yes, niliwafundisha katika mapinduzi ya pili ya viwanda. Hii hapa. Yes, nilikuwa niko nafundisha juzi third, hii hapa. Umeme ulikuja ukagundulika katika huu hapa, hii hapa katika mapinduzi ya tatu ya viwanda, hii hapa. Huyu hapa sasa, huyu Edison. Sasa huyu alivyovumbua hamiliki umeme. Yaani yeye ni uvumbuzi wa umeme. Sasa sijui atayo balbu, lakini hamiliki umeme. Umeme wewe unaweza ukajitengenezea wewe mwenyewe kwa kutumia betri yako ukatengeneza umeme. Unaweza ukachukua sola yako ukaweka umeme. Kuna providers wa umeme. TANESCO ni provider wa umeme. Tunaweza tukapata umeme bila hata TANESCO wao kuwepo. Kwa hiyo hakuna mtu anayemiliki umeme. Yani ile invention ilishakuwepo, kwa hiyo wanakuwepo watu wa kuprovide ile huduma. Kwa hiyo wao wana provide huduma. Internet ni invention, hakuna mtu anayemiliki internet. Unaweza ukatengeneza ukakamata zile frequency zako ukaziweka hapo na ukapata internet. Lakini sasa ni kwamba na ukaweza ukauza ile huduma. Kwa hiyo internet haina mmiliki. Kwa the same applies to blockchain, na yenyewe ni invention. Yes, kuna watu ambao wamedevelop, kuna watu wamecreate, lakini when it comes to operation haina mmiliki. Blockchain na smart contracts zina tofauti na Twitter. Twitter imetengenezwa na watu, tunaitumia Twitter, lakini ukienda kinyume na taratibu zao, wao ndio wamiliki, wanakuondoa, wanakufungia. Walimfungia rais mwenye nguvu kuliko marais wote duniani, Trump. Rais wa Marekani ni prefect of the world, lakini vijana wadogo wakaona huyu anatuzingua, akafunga akaunti yake. Maana yake zile applications zina wamiliki. Ukija YouTube, YouTube ina mmiliki, ina aliyetengeneza. Sasa YouTube ni digital product. Umeona? YouTube ni digital product, ina mmiliki. Sasa yule mmiliki wa YouTube yeye yule mmiliki yule wa YouTube sasa yeye ndio anaweza ukipost video haitaki anaiondoa. Lakini yule mmiliki ha create content ya YouTube, yeye ametengeneza platform.
Ni wakina nani wanao create content za YouTube? Ni watumiaji wa YouTube ndio wanaotengeneza content zinazoingia kwenye YouTube. Video ambazo unaziona YouTube hazijatengenezwa na creator wa YouTube, ila zimetengenezwa na watumiaji wa YouTube, lakini anayezimiliki ambaye ana mamlaka ni yule creator. Na ikitokea kuna malipo yoyote yatafanyika, malipo yataenda kwa creator, lakini creator anatumia content yetu sisi yeye kutengeneza pesa. Sasa hiyo ni application ya mapinduzi ya tatu ya viwanda. Ni application ambayo inazipeleka hela katika sehemu moja juu, like a pyramid inaenda kule. Diamond akitengeneza video zake akaweka, ndio atatengeneza yeye, ametengeneza content ya entertainment kwa YouTube. Wamiliki wa YouTube hawajui hata kuimba, lakini entertainment ambazo watu wanazipata zimetengenezwa na watu. Kwa hiyo Diamond ambaye ukipata viewers milioni 100 tutakupa dola 400, lakini wao wametengeneza mabilioni ya pesa ambayo yanaenda kule juu. Kuna kitu nataka mkipate hapa. Msipoelewa hivi vitu, yani mtaendelea kuwa watumwa. Sasa ukiangalia application zote za mapinduzi ya tatu ya viwanda, ukiangalia mabilionea wote wa mapinduzi ya tatu ya viwanda, wengi wametokana na teknoloji. Nendeni mkaangalieni Forbes list ya mabilionea wote, karibia wengi wako katika teknoloji. Tukija kwa mfano Facebook, Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg katengeneza platform. Nadhani kiongozi labda Mr. Frank Kasonso au Mr. Martin, umeona, au Mr. Alex, wakati anajiunga na Facebook akwenda kumfata Mark Zuckerberg, pengine hata alikuwa mfahamu Mark Zuckerberg. Yeye alienda kuwafata watu wake ambao ndio wanaotumia. Anataka kwenda kujiunga ili awaone watu wake wanafanya nini. Anaingia Facebook ili asome content ambazo zimetengenezwa na watu. Kwa hiyo Facebook yenyewe inatumia content za watu, inazimiliki na inapata hela kwa kutumia content za watu. Tusipo create content, Facebook itakuwa haina kazi. Kazi ya kitu inapatikana katika matumizi. Tusipo post picha, yaani wewe ukiingia Facebook ukaona hamna chochote kilichopostiwa, kesho yake ukarudi ukakuta kile kile, utaingia, utaama. Lakini kwenye niliwapa list ya makampuni duniani ya assets zinazofanya vizuri, Facebook iko nafasi ya 8 pale. Zile hela inazitoa wapi? Inatokana na content ambayo watu wanakuwa wana create. Sasa hizi ni digital based product, ni platforms. Sasa Facebook, Mark Zuckerberg yeye, wewe ukiingia katika Facebook utaweka picha yako, utaweka email yako, utaweka namba yako ya simu, vyote vile atakuwepo navyo kwenye server ofisini kwake, na kuna wafanyakazi wengi wanao control zile notes, zile namba za simu zile, kuna watu wanazihitaji. Zile email address ulizoweka, kuna watu wanazihitaji. Kujua location yako wewe huko, kwa sababu pale kwenye Facebook umeweka location yako, vitu unavyopenda, interest zako, wamekuuliza interest zako ni nini, vitabu unavyotaka kusoma, shopping, movie unazopenda, kila kitu umeenda umejaza, umejaza, umejaza. Kwa hiyo wamesha customize kila kitu, alafu kuna watu wananunua, makampuni yanayofanya marketing yananunua zile taarifa. Mkija Dubai, ukaingia Dubai Mall, kuna free wifi, lakini kitu cha kigezo cha kwanza inabidi uweke email yako, uweke namba yako ya simu ndio ulogin, afu utapata ndani ya bu. Ukiondoka tu utashangaa ma message yameingia. H&M wanakuambia kuna offer, Gap Wanakuambia sijui kuna 20% discount Zara pale pale tayari zile namba zako za simu, wao walikuwa wamekupa ile huduma ili wapate namba zako za simu wazitumie kwa matangazo. Kwa hiyo ile content ambayo wewe umeiweka YouTube au umeiweka Facebook, watu ile content inachukuliwa na Mark Zuckerberg, alafu watu wanaifuata wale, wanakuwa wameingia katika Facebook ya Mark Zuckerberg. Matangazo yote ya ile zinaenda kwenye akaunti ya Mark Zuckerberg. Kwa hiyo mapinduzi ya tatu ya viwanda yameleta unyonyaji wa hali ya juu, yameleta inequality. Inequality ni kutokuwepo na usawa. Ile poverty gap limeendeleza, limekuwa kubwa kati ya matajiri na maskini. Wewe unaenda muda wote una create content, alafu kisha create content na wenzako wana create content, matangazo yakija ila inaenda kule, alafu tena muda wote uko busy unasoma zile content za watu wengine, ufanyi mambo mengine, alafu unabidi utumie hela tena kuitumia ile Facebook ambayo content mnaweka wenyewe, inabidi ulipie kifurushi. Aha. Kwa hiyo hela yote inakuwa inachukuliwa huku, yote inakuwa channeled sehemu moja. Kwa wale watu wote ambao wako creative katika mapinduzi ya tatu ya viwanda, ndio wanakuwa wanatengeneza pesa. Angalieni watu wote creative katika teknolojia, kwa sababu hela yote inapelekwa juu. Na katika mifumo ya kibenki ndio hivyo. Siongelea hayo sasa hivi, nitaongelea katika somo la crypto economy, money and crypto economy. Nitawaonyesha hii mifumo yote ilivyokuwa ya kipiramidi inaenda na watu, kwa nini wanakuwa wanadanganya danganya watu hey, pyramid, lakini vile vitu vyote hela zinakuwa zinapelekwa kule juu. Sasa angalieni mapinduzi ya kwanza ya viwanda yalivyo hapa. Angalieni mapinduzi ya kwanza ya viwanda yalivyo. Angalieni mapinduzi ya kwanza ya viwanda yalivyo. Haya hapa. Yanaondoa nini? Watu zamani walikuwa wanaishi wapi? Watu walikuwa wanaishi vijijini, walikuwa wanafanya kilimo, walikuwa wanatumia kuni, walikuwa wanatumia mkaa, walikuwa wanatumia vifaa vya mikono, walikuwa wanafanya kazi kwa mikono. Kama ni masweta, nguo walikuwa wanashona kwa mikono, vitambaa walikuwa wanashona kwa kuna nyuzi zile na masweta wanashona na zile sindano zile zinakuwa mbele zimekaa kama hivi, afu wanakuwa wanashona. Umeona, ndio walikuwa wanatumia mikono, walikuwa wanatumia wanyama, lakini walikuwa wanafanya kazi majumbani. Kila familia ilikuwa inafanya, kila familia ilikuwa inazalisha. Kuna familia walikuwa wanazalisha mikate, wao walikuwa wanaitwa bakers. Kuna mafamilia yalikuwa yanafanya yanayeyusha madini na nini, wale walikuwa wanaitwa smith. Umeona? Kuna mafamilia walikuwa wanafanya kazi kwa ugawani katika walikuwa wanafanya kazi majumbani. Kwa hiyo zile kazi zilikuwa ziko decentralized, kila familia ilikuwa iko inajifanyia kazi, inajiendesha yenyewe. Wenyewe mnatengeneza nguo, wengine wanatengeneza mikate, mnabadilishana katika vile, kwa sababu kila, yani kulikuwa kuna equality. Sasa mapinduzi ya kwanza ya viwanda yanaleta industrialized urban societies, yani inaleta miji afu inaweka viwanda pale. Kwa watu wote mnaofanyia kazi majumbani, ondokeni mje mfanyie hapa kwenye viwanda. Tutaweka mashine, mashine zitatengeneza nguo nzuri, zitatengeneza nguo bora na nguo za bei rahisi. Kwa hiyo zile kazi za nyumbani zote zitakufa. Kwa hiyo itabidi mje mfanyie kazi katika viwanda. Na katika viwanda ni nini kinachotokea? Hawa watu wengine walikuwa wanafanya kazi kwa kulazimishwa katika historia, forced labors. Chukua watu nendeni mpeka kwenye viwanda, na wakiwafikisha kule wanawapa mshahara kidogo, wanawapatia wale wafanyakazi kazi kubwa, na condition za kazi za ajira zinakuwa ni ngumu na zinakuwa ni mbaya. Mapinduzi ya pili ya viwanda yanavyokuja, yanaleta mashine za kisasa, yanaleta umeme, Lakini bado uzalishaji unakuwa mkubwa ambao unawahusisha watu, kwa sababu kutengeneza mandege kwenye mareli, kwenye mashipu, kwenye kutengeneza magorofa, kwenye kutengeneza maviwandani kule kote, unaweza ukaona watu wanalazimishwa kufanya kazi. Yani kazi zinakuwa za, yani mpaka yani mnalazimishwa, yani wafanyakazi wanakuwa hawapo, lakini hapa wanakuwa wanalipwa hela kidogo. Kuna unyonyaji, kunaitwa ubepari, na ndio maana kuna vyama vya wafanyakazi mpaka leo. Sasa zinakuja kompyuta zinaleta kitu cha ajabu, mapinduzi ya tatu ya viwanda yanaanza sasa kuchukua nafasi za kazi za watu, yanaanza kufanya kazi za watu. Kwa hiyo mapinduzi ya tatu ya viwanda, hasara yake kuna unemployment kubwa. Ndio maana siku hizi ukosefu wa ajira ni mkubwa, watu wanamaliza vyuo hawapati ajira. Nimefundisha chuo vyuo miaka 10. Kuna siku tulikuwa tunafanya interview za NSSF, walikuwa wanatafuta nafasi 10, nafasi 9, walikuwa wanatafuta wafanyakazi 9. Wakaja jamaa 10,000 kufanya interview IFM. Tangia saa 2 usiku mpaka saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku tunasimamia interview, madarasa yote, library, theater zote zikajaa. Sasa je, swali langu linakuja hivi, dunia ya sasa ndio fursa yani ukiishi katika ulimwengu wa mapinduzi ya nne ya viwanda, kana kwamba upo katika mapinduzi ya viwanda ya pili na ya tatu, utapata tabu sana. Utasoma ndio, lakini mtu wa kukuajiri hayupo, kwa sababu kwanza zile ajira zimejaa, alafu teknolojia tena haihitaji watu wengi sana, inahitaji tu watu wa kutumia zile teknolojia kutengeneza. Sasa kwa hiyo sasa mapinduzi ya tatu ya viwanda yameleta hasara kubwa, unemployment imekuwa kubwa, poverty imezidi, poverty gap limeongezeka, alafu idadi ya matajiri wanao involve katika teknolojia wamekuwa wengi. Sasa mapinduzi ya nne ya viwanda ambayo ndio blockchain technology inarudisha maisha kabla ya mapinduzi ya kwanza ya viwanda, inaleta decentralization, inaondoa mipiramidi scheme yote, inaondoa wale wamiliki ambao hela zote wanazivuta wao, inaondoa ule utawala wao wote, inaleta decentralized system, inaleta computer nodes ndio zinasimamia pale, watu wote wanakuwa wana equal chance ya kufanikiwa katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Ndio maana sasa hivi tunasema wealth na shift inatokea katika traditional asset, katika mfumo inaingia katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Kwa kila mtu anayo nafasi ya kufanikiwa, hata aliyetengeneza hizo system anakuwa sio mmiliki tena. Katika mapinduzi ya tatu ya viwanda, ukitengeneza Facebook, rundo lote la hela lote linakuja kwako wewe uliyetengeneza. Lakini katika mapinduzi ya nne ya viwanda, ukitengeneza Facebook, mtu yoyote anayeingia humo katika Facebook ana uwezo wa kutengeneza pesa, kwa sababu kunakuwa hakuna mmiliki. Mifumo ya kibenki, ngoja niangalie nina dakika ngapi? Yes, na dakika 18. Tunapoiongelea benki, benki haina hela. Haina hela, haitengenezi hela kokote, haiprinti pesa. Wao sio kama wanao print pesa, zinazo print pesa zipo, tutaziongelea siku nyingine. Lakini benki kama benki haina hela yoyote. Hela zinatoka wapi? Wale wao wametengeneza platform hii hapa. Wakasema jamani, nyie tunajua hela ziko huku, hela ziko huku kwa watu. Watu wamelima, watu wamefanya kazi, watu wamefanya vibarua, watu sijui wamefanya kitu gani, consultations, wana hela mkononi huko watu. Sasa zileteni hizo hela, tuwapeni huduma ya kuwatunzia kwa watu, mnakuwa na akaunti zenu. Kwa hiyo wanachukua wanawawekea. Wakishawawekea, benki ndio inapata zile hela. Ikishazipata zile hela, sio kwamba inasema tunawawekea, wanawaambia Nani anataka kukopa? Anaenda kutafuta watu, jamani, tunakuona wewe una biashara kubwa, njoo ukope. Watu wanaenda wanakuja wanakopa zile hela. Wewe umepeleka hela benki, tunakutunzia tu bure, yaani tunakutunzia tu, alafu pia tunakukata na service charge. Alafu tunaenda kumkopesha mtu mkopo, analipa 18%. Yaani wewe tumeichukua kwako bure, yani bila chochote, alafu tunaenda kuikopesha kwa 18%. Huyu anayekopa anaenda anajenga gorofa hapa. Akishajenga gorofa anaweka vi apartment vingi. Alafu wewe ulioweka hela huku benki unakuja hapa kukodi nyumba katika ile apartment, unamlipa kodi, anachukua ile hela anakuja kulipa deni lako. Anakuja kulipa deni. Alichukua hela yako akajengea nyumba. Alafu wewe ukaenda ukapanga kwake ukamlipa kodi, alafu akachukua kodi kwenda kulipa lile deni. Kwa benki ni platform. Sasa watu hawajui hela haipo benki. Hela ipo kwa watu. Mtu yoyote ambaye anaweza akaitafuta hii platform akaileta hii hela hapa, ndio hela inakuwepo. Insurance industry haina hela. Insurance industry iko hivi, inasema jamani, mimi hapa nimeweka pool of fund. Nyie watu huku si mna magari, si mna nyumba, ndio leteni hela hapa, leteni hela. Mkishaleta watu karibia milioni 5, mkishaleta hapa hela, mkileta hata laki tano tano hapa na mamilioni ya kutosha, sema haya sasa, atakayepata ajali aje, atakayepata apate ajali aje, nitampa gari yake ilivyokuwa. Maana yake umepokea bilioni 50, zikapatikana ajali za bilioni 1, bilioni 49 zote zinaenda wapi? Bilioni 49 zote zinahamishwa. Kama hayo makampuni ni ya watu wa London, zinaenda London. Kama hayo makampuni ni ya watu wa India, makampuni ya Waindia insurance, wakishamaliza zile capital zao wanaondoka nazo, au wanaenda wanajenga yale majengo makubwa mnaokuwa mnayaona. Yaani ni kitu gani ambacho wamefanya? Kitu walichokifanya ni kukusanya hela za watu wengi, alafu atakayepata shida atapata, ambaye atapata imetoka kwake, kitakachobakia ni cha kwao. Hiyo ni platform, lakini hela zipo kwa watu. Hawa hawana hela hata siku moja. Kila mtu akisema hatuweki hela huko, mabenki yanafungwa, hatuleti kwenye insurance yenu, yanaondoka kwa sababu hayana hela. Kanisa halina hela. Kanisa sio kanisa mpaka liwepo. Mchungaji hawezi kuwa mchungaji bila kuwepo kwa waumini. Waumini watatoka sehemu tofauti tofauti, watakuja na sadaka, watatoa sadaka, ndipo mchungaji au padre atapata zile sadaka, ataenda sasa kujenga mashule, atapeleka injili kule, lakini ile hela imetoka kwa watu, hela imetoka kwa watu huku. Hizo ni platform zipo. Shule haiwezi kawa shule bila kuwepo wanafunzi. Wanafunzi walipe ada, wakilipa ada ndipo walimu watapata mishahara, ndipo vitabu vitakavyonunuliwa. Hiyo ni platform. Sasa hizi platform zote zina wamiliki. Ni platform ambazo zimekuwa zikiexist siku zote, zina wamiliki. Sasa blockchain technology imeleta ma platform ambayo yanaitwa smart contract, ma decentralized application ambayo yapo humo, unaweza ukaya access mtu, yako public, kwa sababu niliwaambia sifa za blockchain. Kama mtakumbuka katika mafundisho niliyokuwa nimewapa, niliwaambia sifa za blockchain. Sifa, ngoja niwaonyesheni hapa. Niliwaambia sifa za blockchain hapa. Angalieni kwanza hapa. Ngoja niende characteristic ya blockchain. Kitu cha kwanza ni decentralized, achaneni na hii sifa. Distributed ledger. Aya, angalieni sifa hii. Hii sifa ya tano, sifa ya tano ya blockchain hapa. Kodi yake ni open source, iko available to public. You can view it, you can copy it, you can learn from it, you can share it. Unaweza ukashare, unaweza ukaicopy, unaweza ukaweka chochote pale ndani mwako. Lakini tukasema kwamba blockchain iko ni available to public.
Hakuna mtu yoyote anakuzuia. Kitu chochote ambacho ni public. Public maana yake ni kwamba public good, utumiaji wake hakuna anayekuzuia. Unaweza ukaingia ukatumia na uko free kuacha kutumia, lakini hakuna mtu anaweza akakuzuia. Ukiwa na simu, ukiwa na internet, maana yake zile program zote unaweza ukazipata. Sana sana tu watu watakudanganya usijue, ili usiweze ukaenda ukajua dunia kwamba sasa hivi imebadilika. Sasa zile application zinakuwa hazina mmiliki. Sasa hivi tunavyokuwa tunasema banking 4.0, unaweza ukapata huduma za kibenki bila kuwa na tawi la benki, bila kuhitaji kitambulisho, bila kuhitaji jina, bila kuhitaji chochote. Lakini ukitaka kufungua tu akaunti benki, leta barua ya mwenyekiti za serikali za mitaa, leta sijui kitambulisho cha NIDA, leta sijui vitu gani gani, leta vitu gani gani. Yani wanakuzuia. Ukitaka kwenda kutoa hela benki, wataanza kukusumbua, unapeleka wapi? Watu hawajui kwamba upande wa pili uhitaji kujulikana na mtu yoyote, yani uhitaji chochote, yani wewe unahitaji tu simu yako basi na wallet na kuconnect, unapata kila kitu. Sasa dunia inaleta sasa angalieni sasa zile platform, hela inaenda wapi? Yani hela inatoka wapi? Hela inatoka kwa watu huko kote. Kuna platform limewekwa hapa ambalo ndo linazichukua zile hela, alafu wananchi wanabakia wanashangaa shangaa, wanashangaa shangaa, wanashangaa shangaa. Watu wanaenda ajira zote zinatokea, wanawekwa pale. Unaambiwa sasa hapa bwana, sasa wewe bwana, sisi hapa tumeleta kampuni ya ndege, tuna ndege hapa Air Tanzania au Fly Emirates. Sasa wewe uwe agent wetu, uuze tiketi. Aya, wewe unaondoka, unaenda unapambana, unatafuta wateja. Wale wateja wanasafiri, analipa mtu milioni 1, alafu wewe unapewa labda 100,000. 90% ya jasho lako imeenda, yani ile hela imeenda. Kwa hiyo mimi nikiwa ni insurance agent, mimi nikiwa ni travel agent, nikiwa nafanya kazi, na kuwa nafanya kazi kwenye commission. Sasa hiyo man, au nikiwa real estate agent, dalali, sinabidi utafute wateja wa nyumba. Maana yake ni kwamba wewe unabidi utafute wateja ili ulipwe commission. Kwa watu wengi ni madalali bila wao kujijua. Watu wengi ni manetworker bila wao kujijua. Ukiwa ni insurance agent utalipwa, lakini ukienda ukawaambia ise Kariakoo kuna duka zuri pale, wanauza jezi nzuri za Arsenal, za Simba, sijui za Yanga, jezi nzuri sijui nini nini, unawapelekea wateja lakini ulipwi. Ise, ukienda Dubai pazuri kwa kutalii sijui, hawakujui, hawakulipi. Aya, ukija kwa mfano kama Bakhresa, yeye ana kiwanda kimoja, ana kiwanda labda viwanda vingi, lakini yeye ni mtu mmoja, hawezi kuuza zile ice cream mwenyewe, hawezi kuuza zile juisi mwenyewe, hawezi kuuza ule unga wake mwenyewe, achilia kuula vitu anavyoviproduce hawezi kula. Kwa hiyo ni lazima apate watu wengi wanaoenda kuuza zile ice cream, waende wakauze kila siku. Lazima apate watu wanao consume. Kwa hiyo yeye kama yeye hana nguvu, nguvu ipo kwa watu. Watu wanapokuwa wanatumia zile bidhaa zake ndipo anapopata pesa, ndipo value inapopatikana. Diamond Platnumz akijitungia nyimbo zake, pengine hata huwa hazisikilizi nyimbo zake, haziwezi zikampa hela. Inayompa hela ni ile community ya kwake ile ambao wanaenda kwenye show zake, wanaonunua CD zake, wanaonunua product zake, wanaomwangalia YouTube. Wale wote wakiondoka atakuwa nothing. Juzi wamecheza Simba na Yanga. Simba na Yanga wakicheza mpira wao hawatengenezi pesa, Hauna tofauti na kucheza mpira pale Leaders. Lakini patakapokuja mashabiki, watakapotoa hela, ndipo ambapo Simba na Yanga watatengeneza pesa. Sasa thamani ya kitu ni pale watu wanapokitumia. Kwa hiyo smart contract sasa hivi zinaanza kugain popularity, cryptocurrency zinaanza kukua kwa sababu thamani ya kitu inapewa na watumiaji. Watu wameamua, sisi wenyewe tumeamua tuitumie Bitcoin, na nipo tayari kutoa hela yangu ya mshahara ninunue Bitcoin. Maana yake ni kwamba sisi ndio tunaipa thamani. Tukisema sisi tumeacha kutumia stamp leo, tunaanza kutumia email, maana yake hela inaanza kuflow kutoka posta inaenda kwenye mitandao ya simu ambayo inatoa nani. Hapo ndio tunaita wealth shift. Sasa mapinduzi ya nne ya viwanda yameleta applications ambazo zinaitwa smart contracts. Hizi applications zinakuwa hazina wamiliki, unaingia unazifanyia kazi wewe mwenyewe, unapata 100% ya malipo, na zile zinakuwa hazina mmiliki yoyote, na pesa zote ni kwamba watu wengi wana involve, wana engage, kwa sababu nimekuambia maana ya platform. Benki haina hela, hela inapatikana kwenye watu wanaleta. Sasa hizi smart contract hela zinapokuwa zinatoka dunia nzima zinaingia pale katika smart contract. Hakuna mmiliki, hakuna Mark Zuckerberg pale ambapo hela inachaneliwa huku. Mtu yoyote ambaye amefanya kazi mle ndani anatengeneza 100%. Hakuna hela sijui ya umeme, hakuna hela sijui ya kuwalipa sijui administrator, sijui hakuna hela ya kulipia sijui kitu gani, sijui kodi ya nini, sijui Ni applications ambazo hizo ndizo kazi katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Kwa hiyo ukifikiria kwamba wafanyakazi ni mpaka waone wamevaa suti na tai, wameenda kazini, wameelekea posta ndio ujue wanafanya kazi, mapinduzi ya nne ya viwanda hayako hivyo. Mapinduzi ya nne ya viwanda yamekuja na platforms ambazo watu wanaweza wakafanya kazi kwa kutumia digital based. Ndio maana ukimuuliza Mark Zuckerberg unafanya kazi gani, yeye katengeneza platform ambazo ina channel hela zote kule. Sasa blockchain imedecentralized kila kitu. Hela sasa hivi sasa ambayo katika mapinduzi ya kwanza ya viwanda yalikuwa yanapelekwa kule, hela mapinduzi ya pili ya viwanda, mapinduzi ya tatu ya viwanda. Sasa blockchain inaleta sasa usawa, inaleta utawala mmoja. Wale watu wote waliokuwa ni wananyonya watu, maana yake sasa hivi watu wote wanakimbia katika hiyo mifumo, wanakimbia katika mifumo sasa ambayo inajiendesha yenyewe, na wao wanafanya kazi wao wenyewe, hela zinatunzwa kwenye wallet zao wenyewe, wanajitunzia hela zao wenyewe, wakitaka kutransfer wanatransfer kwa wakati wowote wanaotaka bila mtu yoyote kumuuliza unazipeleka wapi, unazitoa wapi, ni hela zake. Kwa hiyo dunia ndio ambapo inaelekea kule. Sasa wale waliokuwa wanafaidika hawataki, wanapinga, wanasumbua, hawataki. Lakini teknolojia ikishaingia imeingia, kwa sababu nguvu haipo kwao, nguvu ipo kwa wananchi, nguvu ipo kwa wale ambao wanaamua hela yangu niipeleke nikaitunze benki au hela yangu nikajitunzie mwenyewe kwenye cryptocurrency ambazo zinaongezeka. Anaamua mwenyewe. Sasa hizi cryptocurrency huwezi ukamzuia mtu, anaweka tu simu yake kwanza, utajuaje? Kwa hiyo wealth ina shift hivyo hivyo mdogo mdogo. Kwa hiyo haya mabenki sijui mavitu gani yasipobadilika, yasipoona hii wealth inavyo shift, ni kwamba watakuja kujikuta kwamba wao wamebakia wao wenyewe, na ndio maana nje huko kote walishaogopa, walishaona kabisa kwamba vitu sasa hivi dunia imebadilika, makina PayPal, akina Microsoft, wote wale ndani wako ndani kulingana na elimu inavyotolewa. Sasa ndugu yangu, nimeanza kukupeleka vizuri mfululizo wa masomo ya smart contract. Hizi smart contract leo nilikuwa niko na kuandaa uelewe maana ya platform. Platform hela haina nguvu, nguvu ipo kwa watu.
Sasa hizi smart contract, kwa mfano zilivyo kama smart contract kama Forsage au nini, zina attract rundo hela, mabilioni ya pesa, mabilioni ya dola katika kipindi cha wiki chache, na zile hela zinabakia kwa watu. Hakuna mtu yoyote anayemiliki, wewe mwenyewe na wallet yako na kazi yako unapata jasho lako. Mapinduzi ya kwanza, ya pili na ya tatu, jasho lako linamilikiwa na mtu mwingine, linamilikiwa na bosi wako. Unafanya kazi, hela zote zinaenda kwake, anakulipa mshahara kidogo. Unafanya kazi, una create content YouTube, hela yote inaenda kule kwao. Alafu sasa kwa hiyo jasho lako wewe linamilikiwa na watu wengine. Ila sasa mapinduzi ya nne ya viwanda ni mwokozi, yanarudisha dunia mikononi, yanarudisha utawala katika mikono ya watu. Lakini watu walikuwa hawataki kuachia utawala kwa sababu walikuwa wanafaidika kwa kuchukua hela zote, kuzikusanya hela huko chini na kuzipeleka juu. Kwa hiyo ndugu zangu, mambo yanazidi kuwa moto. Kesho, leo sasa sijaweza, siwezi kwenda, nimewambia nataka niwapeleke taratibu, niwape details baada ya details. Mkitoka hapo, maana yake kila mtu atakuwa tajiri yeye kwa namna yake yeye mwenyewe. Hakuna mtu akukupatia utajiri kwa sababu smart contract nani, blockchain technology, wewe mwenyewe, kila mtu wewe na wallet yako, kila mtu na kazi yako, na ndivyo kitu tunachokifanya. Sasa ndugu zangu, imeshafika saa 4 kamili ya Tanzania, ninaingia kwenye meeting nyingine. Kesho tena ni siku nyingine, nitawafundisha haya mambo yote vizuri na kila kitu kitakuwa vizuri. Sitawapa nafasi ya kuongea kwa sababu muda ushafika, inabidi niende kwenye Zoom nyingine. Mimi nawapenda sana, tutaendelea kuchati. Hii video nimeirekodi, nitaendelea kuwapa vitu hivi mpaka utakapoamua. Ukiamua kuwa trader utakuwa trader mzuri. Ukiamua kutunza cryptocurrency utatunza cryptocurrency vizuri. Ukiamua kufanya kazi kwenye smart contract utafanya kazi vizuri. Ni kwa sababu una elimu. Elimu is power. Bye bye ndugu zangu, nawapenda sana. God bless you.